Sweta ni nguo inayotumika katika mazingira mbalimbali na ina matumizi mengi kulingana na mtindo na muundo wake. Na mara nyingi hutumika kama vazi la juu lenye mikono likifanywa na vifaa laini kama pamba, polyester au mchanganyiko wa nyuzi nyingine, na ikiwa na kusudi la kutoa joto na faraja kwa mtumiaji. Sweta hutumika sana katika hali ya baridi na hutumika kama vazi la kila siku hasa katika mazingira ya mvua au baridi. Pamoja na hayo, sweta pia linaweza kuwa mtindo na muundo tofauti na linaweza kufumwa, kushonwa au kutengenezwa kwa njia ya mfano wa crochet. Ninaye kualika katika makala haya ni mimi Baraka Ngofira. Katika makala haya ya leo tutatazama kuhusiana na shughuli za ufumaji na ushonaji wa masweta na jinsi ilivyobadilisha maisha ya wanawake pamoja na vijana wanaojishughulisha na shughuli hii katika manispaa ya Kahama na jinsi walivyoona fursa hiyo na kuitumia.
Yaani tuliangalia kitu ambacho au biashara ambayo tungeendelea nayo ya kudumu. Tukaona kabisa sweta yani ni zao ambalo lina uhitaji usioisha. Maana shule zipo zenyewe kila siku, watoto wanazaliwa kila siku, lazima wasome. Kwa hiyo tukaona kabisa huu ni mradi mzuri ambao utakuwa endelevu. Ndio maana tukaamua kuanzisha mradi wa kushona masweta.
Kipindi tumeanza kikundi chetu
Tulikuwa kama 10 na kwa sasa tuko 5. Na si kwamba wale ambao wengine waliondoka, si kwamba yani baada ya kuendelea kuna wengine walipata kazi zao binafsi.
tukabaki wachache, lakini tunamshukuru Mungu kwa hatua tuliopiga tu kuanzia tulivyoachwa mpaka sasa. Tulianza na mashine ndogo, ambapo pia kwenye hizo mashine ndogo tulikuwa tunazo chache ambazo zilikuwa hazijitoshelezi kukamilisha sweta. Kwa hiyo tulikuwa tukishona, sisi tunashona tu, lakini kuunganisha, kupiga overlock tulikuwa tunapeleka kwa wenzetu, ambapo ilikuwa inatuongezea gharama. Lakini sasa hivi tunashukuru Mungu kwa kuwa tunashona wenyewe, tunaunganisha, pia overlock tunapiga wenyewe.
Imenisaidia sana kwenye kupata kipato ambapo nilipotoka nilikuwa nawategemea wazazi, mpaka sasa hivi ninajitegemea. Kwa kweli namshukuru Mungu naendelea vizuri kwa sababu kodi naweza nikapata kodi nikalipia mavazi najipatia mimi mwenyewe, kwenye kujilisha najilisha mimi mwenyewe kupitia hii kazi.
Nimenufaika na huu mradi kwanza kabisa. Hata nilikuwa sina uwezo wa kupeleka watoto labda shule za private, lakini namshukuru Mungu pamoja na kusaidiana na familia, kumekuwa na mchango wangu, hata watoto wameweza kwenda shule. Lakini pia kuna wenzetu wengine ambao walikuwa hawajajenga, lakini kupitia mradi huu mpaka sasa kuna wengine wana nyumba zao.
Kwa sasa hivi niongelee binafsi, kiukweli kipato kinapatikana kwa urahisi, sio kama ilivyokuwa mwanzo unahangaika sana mpaka kupata hiyo kipato, kwa sababu uzalishaji umeongezeka. Kwa hiyo na kipato pia kinaongezeka. Uzalishaji ukiongezeka, ina maana kazi zinakuwa nyingi. Kazi zikiwa nyingi na kipato pia kinakuwa kikubwa kidogo.
Kabla ya kwenda mbali, mtazamaji, hebu tutazame kidogo kuhusiana na historia ya masweta kuanzia karne ya 19 na 20, ambapo sweta ilikuwa na matumizi maalum hasa kwa ajili ya kusaidia kupata joto mwilini, na mara nyingi ilikuwa ni nguo ya wavuzi na wafanyakazi wa viwandani. Ingawa kwa kipindi hicho masweta hayo hayakuwa kama ilivyo sasa, ambapo wengi wao walitumia ngozi za wanyama ikiwemo kondoo, Na baada ya mapinduzi ya viwanda ndipo masweta yalianza kutengenezwa. Na baada ya mapinduzi ya viwanda ndipo masweta tunayoona leo yalianza kutengenezwa kwa kutumia nyuzi za pamba, na hivi ndivyo ilivyokuwa vikitumiwa na wengi kwa matumizi ya kiasili au katika michezo. Baada ya kuibuka kwa mitindo na ongezeko la matumizi ya mitindo tofauti, sweta lilikuwa sehemu ya mavazi ya kila siku katika jamii za kisasa, ambapo leo hutumika kama vazi rasmi kwa baadhi ya taasisi ikiwemo shule, ambapo pia ni sehemu ya sare kwa ajili ya matumizi ya kila siku, hivyo kufanya uhitaji wa bidhaa hii kuwa ya muhimu kwa wale wanaozitengeneza.
Kazi yetu ni ya msimu, lakini sio kwamba kuna ile kipindi tunakosa kabisa, haijawahi tokea. Ni kwamba ule msimu wa mauzo sana ni mwezi wa 12, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Hiyo ndio kipindi ambayo yani mauzo yanakuwa juu sana. Ikitoka hapo tukija kuanzia mwezi wa 3, wa 4, sana sana tunakuwa tunashona poncho, sweta za watoto, kofia. Ikifika mwezi wa 6 tena, yani kuanzia mwezi wa 5 wa 6, kipindi shule tena zinakuwa zinafunguliwa, kazi inapanda tena. Yes. Tukishatoka hapo tukirudi mwezi wa 8, wa 9, wa 10, tunakuwa tunashona tu vitu vya kawaida ambapo ndio inakuwa ime drop kidogo. Haituchukui sana kwa sababu pindi tunapokuwa tuko hai huwa tuna nanili, huwa tunajua kabisa kuna kipindi itafika ita drop, kwa hiyo huwa tunakuwa tumejiandaa, tumejiwekea wenyewe, tunajua tunaenda vipi kusolve yanayokuja.
Sweta linaweza kufanywa kwa aina mbalimbali ya nyuzi, na ubora wa nyuzi unategemea aina ya sweta na matumizi yake. Katika sekta ya viwanda, masweta yanazalishwa kwa kutumia mashine maalum zinazotengeneza nyuzi na kuzifanya kuwa sehemu ya nguo. Ufumaji huo unaweza kuwa wa viwandani ambapo hutumia mashine au kwa mikono kwa njia ya kufuma au kushona, na hivyo inategemea na aina ya sweta na mtindo wa uzalishaji. Katika baadhi ya jamii, ufumaji wa masweta umeendelea kuwa sehemu ya kazi za mikono za wanawake, wajasiriamali na vikundi vya watu katika maeneo mbalimbali, kama ilivyo katika kikundi hiki cha kina mama katika manispaa ya Kahama.
Tulivyoanza tulianza na zile mashine zilikuwa zina uwezo mdogo, zile za kupanga nyuzi. Lakini tulivyoendelea mpaka sasa hivi ndo tuna mashine kama hizi unavyoziona, zenyewe zina uwezo mkubwa kidogo. Tunazalisha masweta ya shule, lakini tunazalisha sweta za kawaida, tunazalisha sweta za watoto, bado tunashona kofia, soksi za watoto, lakini pia tunashona, kuna sweta fulani za wanawake wanaita poncho, zile za kudumbukiza shingo. Vyote hivyo tunashona. Kia vizuri napoona kama mtoto anapenda kujifunza kitu kama hichi ambacho kinaweza kikamsaidia kwa baadaye. Najisikia vizuri kwa sababu atapata kitu ambacho kitamsaidia hata kumpa kipato na kuendesha maisha yake kwa urahisi. Jamii imenufaika kwanza kabisa kwa namna ambavyo hizi bidhaa tunazozalisha. Kwa jamii, muda mwingine kikundi chetu huwa kina utaratibu wa kutembelea vituo vya watoto yatima. Kwa hiyo kwa jamii tukienda kwenye kituo cha watoto yatima, kama kuna sweta basi tunawagawia sweta. Basi kwa namna hiyo, kwa namna moja au nyingine, basi jamii nayo wanakuwa wamenufaika kwa hivyo.
Hili sweta lifae hadi kuvaliwa kuna hatua kama nne hivi ambazo ni muhimu kuzingatiwa, ambapo katika hatua hizo isipozingatiwa hata hatua moja tu, basi shughuli ya ufumaji wa bidhaa hiyo huwa kama kitumbua kilichoingiwa na mchanga.
Hatua ya kwanza hapa ndo tunashona. Ukishamaliza kushona, kwanza tunaanza na vipande ambavyo vinakuwa ni viwili. Ukishamaliza vipande, unakuja kwenye mikono, na mikono yenyewe ambayo ni miwili ili ikamilike sweta. Hatua ya pili unaitoa hapa, unaelekea kuikata. Unakata shingo na kwapa. Kishatoka kwenye hatua ya pili, inaelekea kwenye hatua ya tatu ambayo ni cherehani ya kuunganisha. Unaiunganisha hivyo vipande viwili na mikono miwili na kola yake, ndo inakuwa sawa. Hatua ya nne Unaingia kwenye overlock. Yeah, kwa ajili ya kudalizi.
Ugumu wa hiyo kazi au changamoto ambayo unaweza ukakutana nayo wakati wa kufanya kazi ni pale ambapo unaweza ukajikuta labda umekosea kuseti. Kwa hiyo ukikutana na changamoto kama hiyo inabidi uache afu uanze tena upya. Ugumu wake uko hapo, lakini huwa tunakuwa makini kwa sababu ni kazi ambayo tumeisomea. Kwa hiyo kabla sijaanza lazima nihakikishe kwanza hapa nimesha seti vizuri ili kwamba nikiendelea kushona basi isitokee kwamba tena kuna changamoto nyingine ya kukosea.
Upatikanaji wa malighafi hasa uzi kwa ajili ya shughuli za ufumaji wa masweta inatajwa kuwa changamoto kubwa kwa kikundi hiki, ambapo hutegemea kupata malighafi hiyo kutoka katika jiji la Arusha na pengine kuagizwa nje ya nchi, jambo ambalo kwa muda fulani huchangia kuzorotesha shughuli za uzalishaji katika kiwanda hiki kidogo cha kina mama hawa wajasiriamali, jambo ambalo wanaiomba serikali na sekta nyingine kuwekeza kwenye uzalishaji wa bidhaa hii ili iweze kupatikana kwa wingi nchini.
Tunakutana na changamoto ambayo material tunayotumia haipo hapa Kahama. Kwa hiyo inatubidi tunakuwa tunaagiza Arusha, tukikosa Arusha tunaagiza nje ya nchi. Sasa hapo inakuwa inatupa changamoto kwa sababu tunaweza tukaagiza alafu ikachelewa. Ina maana na ikichelewa kule sisi kufika huku, kwanza tunapoteza uaminifu kwa wateja, pia tunakuwa hatuna kazi. Sasa pia kuna sweta zingine ambazo zinakuwa zinatengenezwa na watu wengine nje. Kwa hiyo hizo zenyewe sisi tunapokuwa huku malighafi zimechelewa, zenyewe zikifika kule, kwa hiyo wenyewe wanakuwa wanachukua soko letu. Nilikuwa na ombi kwa serikali itusaidie viwanda tunajua tunavyo vingi na vinazalisha vitu vingi, pamba tunazo nchini kwetu nyingi sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tusaidiwe kurahisishiwa na sisi tusaidiwe kwenye matirio yetu ya uzi. Hiyo itakuwa imetusaidia sana sana na itatupandisha.
Wajasiriamali hawa wamekuwa kimbilio kubwa kwa wateja wao ambao wengi wao ni wanafunzi katika shule mbalimbali katika manispaa ya Kahama na nje ya manispaa hii. Lakini mbali na kuteka soko hilo, wanakumbana na ushindani mkubwa kutoka kwa bidhaa kama hizo zinazozalishwa kutoka nje ya nchi ambazo bei zake ziko chini ikilinganishwa na masweta ambayo wanazalisha na kuyasambaza.
Na kwa upande wa masoko hatunayo hapa Kahama peke yake. Bidhaa zetu tunasafirisha sehemu mbalimbali. Tuna wateja ambao wako nje ya Kahama pia. Sasa kwa upande wa kuelimisha jamii, mfano mpaka hapa kwa sasa tumeelimisha baadhi ya wazazi kwamba tayari wanaweza wakawapa watoto fursa kuja kujifunza. Mtoto akishajifunza hapa tayari atapata ujuzi, basi atapata ajira yake. Tumetanua mipaka kwa hivyo, na mpaka sasa hivi kuna wanafunzi ambao tunapokea. Kwa sasa soko liko vizuri ila sio sana. Kwa sababu mpaka sasa tunafanya kazi na tunapata oda mashuleni, lakini bado tuna wateja mmoja mmoja kwenye maduka ya jumla, na bado tuna wateja wa rejareja wanakuja wanafata hapa hapa tulipo. Lakini soko halijawa zuri sana kwa sababu unakutana na changamoto. Mfano madukani, sweta zetu sisi tunazoshona tukipeleka madukani tunakuta sweta wanazoleta zile za Kichina zinakuwa zina bei ya chini sana. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto tunayokutana nayo, lakini wateja wakiangalia ubora wa bidhaa, hicho ndicho kinachotusaidia kwamba za kwetu zinakuwa na ubora, ni nzito, ila zile zingine zinakuwa nyepesi. Bei ya jumla 10,000 10,000, ila kwa rejareja tunauza 12,000. Sasa zile zingine unaweza kukuta wanauza 8,000. Wateja wetu wamezipenda bidhaa zetu tunazozizalisha hapa kwa sababu zina ubora zaidi ya zile ambazo zinatoka sehemu zingine. Kwa hiyo sweta zetu tunazishona zikiwa na uzito mzuri na ujazo mzuri. Kwa hiyo hata mteja akiishika hivi, yeye mwenyewe anakubali kwamba hii sweta iko vizuri. Sweta zetu sisi ni imara, yani mfano mtoto akivaa ile sweta anaivaa zaidi ya mwaka mmoja haijafumuka. Mkakati tulionao sasa hivi wa kukabiliana na soko ni namna ya kutafuta kuzitangaza bidhaa zetu.
na kuelezea uzuri wa bidhaa tunazozizalisha kwa watu tofauti tofauti mbalimbali, ili kwamba tuweze kupanua mipaka wa masoko tulionayo kwa sasa. Kwa sasa kwa mashine tulizonazo tuna uwezo wa kutoa sweta kuanzia 50 mpaka 80. Lakini tunatamani kadri tunavyoendelea tupate mashine zenye uwezo wa kuzalisha sweta nyingi zaidi, hata kuanzia 100 mpaka 200. Kwa sasa hivi utaratibu tunaotumia kutangaza biashara yetu, hatujaenda mbali sana, yani tunatangaza kwenye magrupu tulionayo. Kwenye magrupu tulionayo tunatuma bidhaa zetu kwa njia ya WhatsApp, wakati mwingine Instagram. Basi huko ndiko tunapata wateja, tunaongezea wateja. Tumeanza kwa kujitangaza haswa kwenye maeneo ya taasisi kama makanisani, kufika sehemu za ibada na kuelezea jinsi ambavyo tunafanya kazi zetu na jinsi ambavyo tunaweza tukawakaribisha watu wengine kuweza kunufaika kupata ujuzi wa hiki tunachokifanya.
Uwepo wa kiwanda hiki kimekuwa mkombozi kwa jamii, ambapo kwa sasa wameweza kuzalisha ajira mbili za kudumu kwa vijana wa Kitanzania, huku zaidi ya wengine 10 wakiwa wamenufaika kwa kupata mafunzo ya ufumaji wa masweta, hivyo kusaidia katika uzalishaji wa masweta na bidhaa zinazofanana na hizo ikiwemo soksi katika maeneo waliopo.
Kwa ajira kwa sasa hivi, mwanzo tulikuwa tunafanya wenyewe, tulikuwa hatuajiri kwa sababu uchumi wetu ulikuwa hauruhusu. Lakini kwa sasa hivi kulingana na hizi mashine tulizopata, kwa sasa hivi ambao tumeajiri permanent kabisa ni hawa wawili ambao wenyewe ndo wapo, yani ni wanajulikana kabisa. Lakini muda mwingine kazi zikizidi huwa tunatafuta wale wa per day. Yeah. Hiyo pia kwa upande wa ajira iko hivyo. Hiyo kipindi ambayo inakuwa hivyo, tuseme kama huwa kipindi cha msimu mwezi wa 12 wa kwanza, kazi huwa zinafanyika mchana na usiku. Yeah, ina maana kuna ndio ile nilikwambia kuna wale wa siku. Yeah, ina maana wataingia usiku, watapitana, wengine wataingia asubuhi.
Tuliamua kuajiri vijana wa kiume kwa kuangalia pia kuwasaidia angalau na wenyewe kwa sababu ni vijana na maisha bado wanahitaji kuendelea kufanya mambo yao binafsi. Kwa hiyo tukaona kabisa tukiwapa nafasi ya kufanya hiyo kazi, basi na wenyewe wanaweza wakapata kipato ambacho kinaweza kuwasaidia katika maisha yao. Tumefundisha vijana wengi ambao hawapungui 10, na tayari wengine tayari wana ofisi zao wanafanya kazi, wanaendelea kushona.
Mafanikio haya kwa kiasi kikubwa yamechangiwa na mkono wa serikali katika halmashauri ya manispaa ya Kahama kwa kuwashika mkono kwa kuwapa mkopo usio na riba ambao uliwawezesha kununua mashine mbili za kisasa ambazo zimewasaidia kurahisisha shughuli zao za ufumaji na ushonaji na kuongeza ubora na tija katika bidhaa zao, jambo ambalo wanakiri kuwa laiti isingekuwa hivyo wasingekuwa na maendeleo hayo.
Imetusaidia pakubwa sana kwa sababu imeturahisishia kazi sana. Kazi yetu imekuwa rahisi, pia hata hatuweki sana wateja, japo bado wanasubiri nakuta hata wiki 2 3, ila tunashukuru Mungu imesogeza sogeza, sio kama ilivyokuwa. Tukimwahidi mteja kwamba baada ya wiki 2 3, ni kweli akija anapata mzigo wake. Na tukidelay tunaweza tukadelay siku moja au mbili. Sio ile kwamba tunaweza tukadelay hata wiki nzima kitu cha mteja hakipo tayari. Hapana.
Hizi mashine tulizonazo zimeturahisishia kuongeza idadi ya masweta tuliyokuwa tunazalisha yameongezeka, tofauti na zile mashine tulizokuwa tunazitumia mara ya kwanza. Kwa kukuza vipato kutokana na namna jinsi tunavyozalisha, tunapeleka bidhaa, tunapata faida, basi pale kipato kimekuwa na kuongezeka, basi tumefaidika na mambo mengi. Katika familia msaada uko mkubwa kutoka kwetu. Mkopo wa halmashauri Ilitusaidia kwa kiasi kikubwa kunyanyuka kutoka kwenye mashine ndogo zilizokuwa zina uwezo mdogo wa kuzalisha sweta na kupata mashine zenye uwezo mkubwa kidogo wakati ambazo zina uwezo wa kuzalisha sweta nyingi zaidi ya zile ambazo tulikuwa nazo. Kuna maana kubwa sana na faida kubwa sana kuwepo kwa hii mikopo ya halmashauri. Kwa sisi wajasiriamali wadogo imetusaidia sana, yani kutoka kwenye hatua tulioanza nayo na kwenda kwenye hii hatua tulionayo.
Kutokana na wimbi kubwa la ukosefu wa ajira kwa vijana na akina mama, ushauri unatolewa kwa kuona namna nzuri ya wao kujifunza ufumaji na ushonaji wa masweta, kwani kutawasaidia kupata kipato ikizingatiwa soko ni la uhakika.
Kwa vijana ambao wamemaliza vyuo, wako nyumbani, hawaoni cha kufanya, au wakina mama ambao wako nyumbani hawaoni cha kufanya, tunawakaribisha waje wajiunge na sisi, tuwape mafunzo, tuwaelekeze. Wakishajua basi watapata ajira, watajiajiri wenyewe, watakuwa na kipato cha kuweza kuwasaidia katika familia zao.
Wajaribu kutafuta kazi kama hii. Hii kazi ni nzuri na ina umuhimu sana kwetu sisi, maana yake unachukua ufundi. Yeah. Mfano ukishaelewa hapa unaweza ukapata, maana ni mahitaji yako binafsi ya kujikidhi.
Ombi langu kwa vijana wanaofanya kazi kama hizi ni kwamba wajitahidi tu kuendelea kufanya kazi kama hizi. Mwisho wa siku basi wanapata kipato cha kuwasaidia katika maisha yao kuliko kwenda kukaa vijiweni tu na kupoteza muda. Mwisho wa siku wanajikuta wameingia kwenye magrupu yasiyofaa.
Wajasiriamali hao wana ndoto kubwa ya kuwa na kiwanda kikubwa ambacho kitaleta mapinduzi ya ufumaji na ushonaji wa masweta nchini, ambapo wanaomba wadau mbalimbali wa maendeleo pamoja na serikali kuweza kuwashika mkono ili kufikia ndoto hizo, na kwa kuwawezesha kwa upatikanaji wa mashine zenye uwezo mkubwa wa kuchakata nyuzi kuwa vitambaa pamoja na mashine za ushonaji ambazo zitaongeza uzalishaji, hivyo kuweza kulimudu soko kwa wakati.
Kwa sasa ni tunachotamani kikubwa tupate mashine zenye uwezo mkubwa wa kuzalisha sweta zenye ubora na mashine zinazoweza kuzalisha sweta nyingi kwa wakati mmoja na ambazo hazitumii nguvu, zenyewe zinatumia umeme. Tofauti na hizi tunazotumia sasa hivi hapa, hazitumii umeme, tunatumia nguvu. Kwa hiyo tukipata mashine kama hizo zitatusaidia sana hata kutanua mipaka ya kazi yetu. Kwa hiyo tunaomba kama kuna wadau ambao wanatutazama, ambao wanaweza wakatusaidia kupata hizo mashine ili kwamba zitusaidie kuendelea mbele sasa na hii kazi yetu, hatimaye sasa tufike viwango vile ambavyo ni vya juu zaidi katika uzalishaji wa masweta, hata kuongeza na kipato pia, kwa sababu unapokuwa na mashine kubwa mtazalisha sweta nyingi, lakini pia na kipato kitafanya nini? Kitaongezeka, lakini pia na wateja wangu pia hata wengine ambao walikuwa wananisubiria wiki mbili, hasa na uwezo wa kunisubiria hata siku mbili, nikawa nimezalisha zile sweta nimezimaliza. Kwa hiyo kutokana na hiyo pia, kama tutaweza kupata hizo mashine, kuna uwezekano mkubwa wa kuongeza ajira kwa vijana na tutapunguza wimbi la vijana ambao wanazunguka mitaani hawana kazi yoyote. Basi wakija hapa kwetu watapata ajira, basi watapata na pesa za kujikimu katika mahitaji yao.
Serikali tunaomba ituinue sana sana, inue watu ambao wametupa kazi hii. Wapo vitu ambavyo wanavihitaji ili kazi iweze kuendelea, na ikiendelea na sisi tunajikuta tumepata yale mahitaji ambayo tunahitaji.
Ninatamani serikali ituangalie sisi haswa wajasiriamali wadogo, mfano kama sisi ambao tuna viwanda vidogo vidogo kama hivi, tupate namna ya kuwezeshwa mitaji ambayo inaweza ikawa na kiwango cha kututoa sehemu tulipo kutusogeza kwenda mbele zaidi. Lakini pia upande wa pili ni upande wa masoko.
Kwamba tunakutana na changamoto kubwa tunapozalisha bidhaa za hapa kwetu nyumbani, kwa sababu zinazotoka nje zinakuwa zina bei inakuwa ya chini. Kwa hiyo na sisi serikali ingetusaidia kuangalia namna ya kupata masoko ya uhakika, ili kwamba tunapotengeneza bidhaa basi tunakuwa na masoko ya uhakika kwamba hapa nikitengeneza sweta hata zaidi ya 3,000 nikipeleka sehemu fulani, basi nakuwa na uhakika moja kwa moja hapa biashara yangu imeenda.
Mtazamaji, ni matumaini yangu ya kuwa umejifunza mengi kwenye makala haya ambayo yanatamatika kwa sasa. Hivyo basi, ufumaji na ushonaji wa masweta unahitaji kuungwa mkono kwa dhati kabisa kwa wajasiriamali hawa kwa kuwashika mkono wa msaada wa kifedha, mafunzo na uboreshaji wa masoko ili kuhakikisha kwamba shughuli hii inabaki kuwa endelevu na kuwanufaisha jamii inayowazunguka na kuendelea kukuza uchumi wa familia na jamii inayowazunguka kwa maendeleo ya nchi, ambapo kwa sasa msisitizo mkubwa unaweka kwenye kujiajiri na mapinduzi ya viwanda hasa kwa sekta binafsi. Mimi ni Baraka Gofira. Tukutane tena kipindi kijacho ambapo tutaangazia mengi zaidi.